Vipi?
Mambo poa kabisa.
Mechi ya mtani leo naona umeshuhudia, hali ya mchezo umeionaje kuelekea tarehe 16?
Leo wamecheza vizuri, wamejitahidi, lakini kuelekea 16 bado wajiandae na maumivu, kwa sababu Simba mechi zilizobaki tumesema hatutaki kupoteza. Hilo ndio kubwa zaidi.
Na umemwona Aziz Ki kile ambacho amekifanya, ameondoka na mpira leo katika mchezo huu wa leo.
Hongera yake, lakini kwa Simba hivyo vitu kawaida, kwa sababu Simba nadhani unajua hat-trick ziko ngapi pale. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia masuala ya hat-trick, kwa kumzungumzia Aziz Ki leo kapiga hat-trick ni jambo la kawaida kwa mashabiki wa Yanga na viongozi wao, wana haki wafurahie, lakini kwa Simba sisi hat-trick kwetu zimekuwa kama za kawaida. Na ukitaka kulijua hilo, jana Mayele nani jana Baleke, mpaka namtaja Mayele, Baleke jana alikuwa analia, anataki kulala, analia kwa nini kakosa kufunga hat-trick. Mpaka bosi Mo unasikia akapiga simu kaambia bwana lala, tarehe 16 vijana utaenda kupiga tena hat-trick nyingine. Kwa hiyo si kwetu hat-trick vitu vya kawaida.
Na tukizungumzia kwa upande wa Morrison kidogo tu tunamgusia mtani kidogo, kwa vile leo umekuja kuangalia mchezo dhidi ya Kagera na Yanga. Kwa hiyo tukimzungumzia Morrison, kiwango ambacho amekionyesha, tunamuona mchezaji wa aina gani? Alitoka kule Simba amekwenda Yanga, alikuwa hana wakati mzuri.
Morrison ni mchezaji mzuri. Unajua Morrison mimi naweza nikamfananisha kama na nzi. Nzi akitulia, unajua anaweza akatengeneza asali kama nyuki. Ndio Morrison alivyo. Kwa hiyo Morrison, ndio maana nikasema Morrison yani naweza nikamfananisha kama nzi.
Kwa pale ametulia.
Nzi kama akitulia, unajua anaweza akatengeneza na yeye asali. Kwa hiyo Morrison sio mchezaji wa kumbeza. Ni akiacha tu ile mambo yake ya ajabu ajabu, ni mchezaji mzuri. Amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza vizuri, amekuja Simba kafanya vizuri, then amerudi tena Yanga bado anafanya vizuri. Ni vituko tu ambavyo alikuwa navyo vinamsababisha watu wamuone kama sio mchezaji, lakini Morrison is the best player.
Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuna Onyango amekuwa akizungumzwa sana. Kama mashabiki wa Simba mnakizungumziaje kiwango chake? Na tarehe 16 tunategemea kumuona ndani ya kikosi hicho ikiwa mwalimu atampanga.
Yeah, Onyango kama tunavyosema sisi mashabiki wa Simba, nusu mtu nusu chuma. Mchezaji siku zote sio kila siku atakupa kile kitu ambacho wewe unachokihitaji. Kuna siku anakuwa na mistake, anaweza akawa hayuko vizuri yeye binafsi, lakini mwalimu kwa sababu anajua huyu ni mchezaji wake ni mzoefu na ana uwezo kucheza, akampanga, zikatokea mistake. Kwa hiyo zile mistake ambazo zilizotokea, mashabiki baadhi ndio wanapenda sana kuzomea wachezaji, na hii inawaangusha sana wachezaji wetu. Kikubwa ni kumpa moyo, na imani tarehe 16 Onyango atakaa pale vizuri na timu itatulia vizuri kabisa.
Na kabla kuangazia mbio za ubingwa, tuanzie kwa upande wa kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mfungaji bora kwa upande wa ligi kuu NBC Premier League. Leo Mayele amekamilisha goli lake la 16.
Hongera yake kwa sababu anakihitaji kiatu, kwa sababu mwaka jana alikosa, mwaka huu anakihitaji kiatu. Lakini vile vile tukija kwa upande wa Simba, kuna mtu mmoja anaitwa Jean Baleke. Yaani Jean Baleke yeye asipofunga hat-trick anaumwa. Kwa hiyo kama angekuwepo kabla, yani tuseme mzunguko wa kwanza tungeanza naye, basi sidhani kama wangekuwa wanazungumziwa Mayele kuhusu swala la kiatu. Lakini hata hivyo wakae kwa tahadhari, kwa sababu Baleke ni mtu wa hat-trick. Kwa hiyo hizo goli 7 alizokuwa nazo akipiga hat-trick zake 3, nadhani lolote linaweza likatokea kwenye swala za mbio za kuchukua kiatu bora.
Kwa upande wa ubingwa vipi, matumaini mnayo?
Mpira ni mchezo wa makosa na wanasema haiwezi kuisha mpaka ishe kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kusema hatuna matumaini na ubingwa. Ubingwa tuna matumaini nao kwa sababu bado tuko na mechi tunacheza, na wao wenzetu bado wana mechi wanacheza. Kama tulivyopoteza sisi na wao wanaweza wakapoteza vile vile. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa kwenye swala la ubingwa. Japo kuwa ni ngumu sana kuiamini hilo, lakini Simba bado hatujakata tamaa kwa hilo.
Simba inategemea kucheza nusu fainali ya Azam Sports Federation na Azam FC, na Azam wamekuwa wakionyesha upinzani wa hali ya juu. Unauzungumziaje mchezo huo?
Siku zote inapokutana Simba na Azam mechi inakuwa ngumu, Simba na Yanga vile vile mechi inakuwa ngumu. Lakini sisi kwa sasa hivi jicho letu pia Azam Federation Cup tunaitaka tulichukue kombe. Kwa hiyo Azam wajipange vizuri.
Na kuna Wydad kwa upande wa klabu bingwa.
Wydad pia nao ni game ngumu.
Lakini nayo vile vile hatuwezi kuhitaji kupoteza hapa nyumbani. Tutapambana kwa hali na mali tuhakikishe tunachukua pointi 3 na kule kwao tukajue jinsi gani ya kuzuia zaidi ili tusonge nusu finali.
Watumie salamu wanajangwani kuelekea mchezo wa tarehe 16.
Wanajangwani, naomba mjiandae tarehe 16. Msijidanganye na hizi goli mnazoshinda hizi kwa ajili ya kusema kwamba tarehe 16 mnaweza mkatuweka. Hapana, safari hii tunaenda kwamba mechi zetu zilizobakia hatutaki kupoteza. Kwa hiyo ina maana tarehe 16 Simba pointi 3 atachukua na magoli yakiwezekana kama mvua, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, Baleke asipofunga hat-trick analia. Yaani analia sana. Kwa hiyo tarehe 16 kuna hat-trick ya Baleke.
Bwana Ally Kamwe anasema kwamba mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga, Harmonize alikuwa hajamtongoza Kajala, lakini kamtongoza, wameachana, wamerudiana na Simba bado hawezi kumfunga Yanga. Ili nyinyi mnalionaje kwenu?
Sasa ndo safari hii, kwa sababu Harmonize kashamwacha Kajala na Simba ndo atakavyomfunga nini Yanga. Hizo salamu zimfikie kwamba safari hii hatuwezi kumwacha salama.
Wao mtakuja na kapu la magoli nyinyi au wao?
Kapu la magoli linajulikana. Kapu la magoli siku zote linajulikana lipo wapi. Na mpaka dakika kapu limeshajaa sana. Angalau wametuongoza kwa ligi, lakini ukiangalia kapu la magoli limejaa mpaka kupitiliza. Yaani Simba kwa swala la magoli tuko juu zaidi kabisa.
Wanasema kapu la magoli yani mtakuwa mnabeba wao ambao wamewapa nyie.
Kwa maana yani kwamba wanatufunga wao ama tuna
Wanawafunga wao, mnaweka kwenye kapu lenu.
hicho kitu hakipo. Yaani wafute kabisa. Yaani sisi ni pointi 3 na magoli. Kwanza wakija kwa tahadhari tunaweza tukawapiga goli 2 3. Goli 3 kwanza ni muhimu kwa sababu ya hat-trick ya Baleke. Lakini wakijifanya wajuaji sana basi zinaweza zikarudi zile za kipindi cha huku goli 7.
Wanasema Mayele kashafananishwa na wengi sana msimu uliopita na msimu huu. Kwa hiyo wote hawa wanakuja na kuondoka, lakini Mayele anabaki yule yule.
Hasa ukiangalia Mayele kama anafananishwa na wengi, sasa hivi Baleke anazungumziwa nini? Baleke kaja katikati ya msimu. Mbona anazungumziwa sana Baleke? Je, angekuja mwanzo wa msimu ingekuwaje? Huyo Mayele anazungumziwa msimu wa mwaka jana, mbona hajachukua kiatu?
Ndo wanasema ameibuka sasa hivi Baleke kufananishwa naye tena.
Ameibuka, hajafananishwa. Baleke ni Haaland mwingine ule, usimzungumzie Baleke na Mayele. Baleke usimfananishe na mchezaji yoyote hapa wa Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana njaa. Kafunga kwenye michuano ya klabu bingwa, kafunga kwenye Azam Federation, kafunga ligi kuu. Muda mchache aliokuja mpaka sasa hivi ana goli 7 ndani ya ligi kuu. Bado unataka kumfananisha na mchezaji gani tena hapa Tanzania?
Bwana, mwisho mpira kiroho safi umeenjoy leo.
Nimeenjoy kiasi kwa sababu nilichokitegemea, nilitegemea kwamba nini Kagera washinde, wamefanya utopolo nao wamekuwa kama utopolo vile vile.
Bwana, kuna tukio moja Kagera wakati wanaingia wamevunja nazi mlangoni pale, lakini wamekuja huku wamepokea kichapo cha bao 5.
Hizo ni tamaduni zetu katika timu zetu za Afrika. Hata kama ukiangalia katika game zetu Simba na Yanga tunavyocheza, si unaonaga Yanga wanaingiaga njia za uchochoroni. Hiyo nini? Wakati geti la kuingilia linajulikana. Kwa hiyo hizi mbinu hizi ni mbinu za mechi zetu, za timu zetu za Kiafrika. Hiyo ni jambo la kawaida kuvunja nazi, lakini mwisho wa siku wamefungwa. Kama sisi nao Yanga wanabadilishaga njia ya kuingia, wanaingia upande wa uchochoroni kule inakokaa fire, lakini mwisho wa siku mechi inakuwa tofauti na ambavyo wanavyotegemea.
Oh, msimu akiingilia kule pembeni.
Yaani safari hii hata waje na helicopter washuke nayo mpaka chini. Waache pointi 3 na magoli juu lazima.
Asante sana.
Asante.